Jumamosi hii ya tarehe 23 mwezi wa 11 kule Lagos, Nigeria, patatolewa tuzo kubwa kabisa sasa hivi kwa hapa barani Afrika, tuzo za All Africa Music Awards ama Afrima. Na hizi ni tuzo ambazo huwa ni sherehe ambayo inaanza siku kama mbili nyuma, na zilianza tangu jana ya tarehe 21, ambapo jana kulikuwa kuna kitu kinaitwa Afrima Music Village, ambapo huwa inafungwa stage moja kubwa sana na kunakuwa kuna watu wanatumbuiza pale kama shamra shamra hivi za kuelekea katika main event ambayo itafanyika Jumamosi hii tarehe 23 mwezi wa 11 katika hoteli moja kubwa sana huko Lagos iitwayo Eko Hotel and Suites, ambapo kutaanza na red carpet ambayo huwa ni kubwa sana, bonge moja ya red carpet ambayo inazunguka katika hoteli nzima. Unaona maandalizi ya hizi tuzo ni makubwa, na ndio maana nasema kwamba ndio tuzo kubwa zaidi za muziki za barani Afrika kuliko tuzo zingine zozote, labda kama MTV Mama ingekuwa inafanyika, lakini so far Afrima hii yenye single M, achana na ile yenye double M ya Marekani, hii yenye single M ni tuzo kubwa sana. Sasa kesho ama Jumamosi hii ndio zinatolewa, na mwaka huu Tanzania ina washiriki wengi sana kuliko miaka yote. Waliotajwa kuiwakilisha Tanzania mwaka huu ni pamoja na Maua Sama, Nandy, Rosa Ree, Vanessa Mdee, Queen Darleen, Diamond Platnumz, Harmonize, Mbosso, Ray Vanny, Romy Jones, Ommy Dimpoz, Kenny director huyu pamoja na producer s2kizzy. Unaona, kwa hiyo sasa hivi achilia mbali wasanii, kuna director ambaye ni Kenny, lakini vile vile producer s2kizzy pamoja na DJ Romy Jones. Kwa hiyo Tanzania imekuwa na participation nzuri sana mwaka huu. Sasa tusubiri hiyo Jumamosi tuone kina nani ambao wataibuka washindi, kwa sababu ni tuzo kubwa sana. Mara nyingi sana sio nchi moja tu ndio huwa inashinda, na kwa sababu inashirikisha nchi nyingi, mara nyingi tuzo huwa zinaenda sehemu mbalimbali, au sio? Mpaka North Africa huko Morocco, Algeria, Misri na nchi za huko Afrika Kaskazini pia huwa zinashirikishwa vizuri sana katika tuzo hizi, tofauti kabisa na tuzo zingine. Unaona, kwa hiyo watu wanakuwa wanafika siku kama mbili au tatu kabla ya tukio lenyewe, na wanafikia katika hoteli hii hii. Wote wageni wote wanafikia katika hii hoteli ya Eko Hotel and Suites, kwa sababu ni hoteli kubwa sana. Kwa hiyo wote wanafikia hapo. Kina Diamond wakati ile mimi nilienda tulifikia hapo hapo, tulikuwa na kina Salam, sijui wasanii wakubwa kutoka Afrika Kusini, wote walifikia hapo. Kwa hiyo ni tukio ambalo linafanyika sehemu moja, hauendi sehemu nyingine tofauti. Tusubiri tuone Tanzania itatokaje katika tuzo hizo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.